Fitness. Showtime.
Malize 10 rounds, ndinakayimaliza ndi mphamvu kwambiri. Ndithokoze Mulungu kuti wanditeteza, ndamaliza fight ndi bwinobwino. And fight iyi sindikuona sovuta nelonso kuti ndaluza kapena chani. Of course ndi zimene zimakhalira, ndikuyenera kuvomereza, koma next time ndizachita kuposera apapa.
Cha kwanza na kikubwa, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimemaliza vyema, sijaumia sehemu yoyote, sijachoka. Sababu nilivyokuwa nakuja nilijua tunakuja kucheza raundi 10, lakini wamebadilisha tucheze raundi 8 na ushindi amepewa mpinzani wangu. Sijui kwa nini, ila jinsi ninavyoona naona mimi nimeshinda. Ila lazima tuwaheshimu majaji na nimekubali matokeo. Ila safari ijayo nitakuja zaidi kushinda jinsi nilivyocheza leo.
Kulibe ma boxers opsa. To say the fact, kunoko kulibe ma tough boxers. Komano zoti kwa eni yake amati kwa eni kulibe mkuwo, zachitikadi. Koma ina zoti fight imachitika ngati kwa away, fight inakathira draw kamene mwinanso ndinakawina. Koma ife ndi kwa eni yake, we can't do otherwise, we have to accept, yeah.
Kiukweli mabondia wa Tanzania sio kama mabondia wagumu au wazuri kutushinda sisi. Sema sababu tumechezea kwao. Wanasema mgeni, kuna methali ambayo inaenda kama hivyo. Tumekuja ugenini na wamepewa ushindi. Ila najua tungechezea sehemu nyingine ingekuwa draw au ningeweza kupewa ushindi katika fight hii.
Mumadziwa kwa ine kumakhala kovuta. Ine ndimasungira kuti kamati cham'maraundi 4 yani maganiza ngati title. Kodi mmene ndimabwera kuno kukonzekera fight, maona ngati it's a title fight. So zapeza kuti zasintha. Ndiye lobe ngakhale ndimamenya kuti ah, basi ndingomenya. Koma not koma ina khoza ndinali zoti belt ndimamuona kuti belt nduyo. Ndinakapanga zolimbika kwambiri, ndinakammenyanso kwambiri, mwinanso knockout. Koma ndinangopanga kuti okay, zachitika, ndimangomenya be basi kuti apeze zatayika. Koma ine mmene ndimakonzekera belt, not this one. Yeah.
Nilivyopewa mkataba na wakati nakuja nilikuwa najua nakuja kuchezea mkanda. Lakini nilipofika nikakuta kuna mabadiliko, hamna mkanda. Kwa hiyo nikasema hizo nguvu za mkanda nizisungie, nizitunze kwa siku nyingine. Lakini ungekuwa mkanda, mngemwona Chimwemwe mwingine, sio Chimwemwe aliyocheza leo. Na sidhani kama mpinzani wangu angeweza kumaliza.
Life Fitness. Showtime.
Furaha siwezi hata kuhadisia. Yani kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa na vipingamizi vingi sana, na ndio maana mchezo wangu leo hata nimebadilisha kwa sababu nilikuwa na tension kubwa, na ila yote kwa yote napenda kushukuru kwa sababu nimeshinda. Kwa sababu ilikuwa pambano langu kubwa ambalo ni mwanamke ambaye ilikuwa pekee nimecheza main card ambayo watu wote walikuwa wananiangalia mimi, hasa hususa wote wa Tanzania. Maana mimi ndio nilikuwa nimelibeba taifa na huu ulikuwa mwezi wa wanawake, nilitaka kuufunga mwezi vizuri kabisa. Sasa lakini nashukuru nimeshinda vizuri. Bwana, tension ilikuwa kubwa sana kwa sababu siwezi hata nikasema sana. Ila kikubwa tu nashukuru kuwa nimeshinda. Mpinzani wangu sijaona kitu chochote. Ana mabadiliko tuseme labda alikuwa ni mtembeaji, hakuna yeye mchezo wake yeye ni wa kusimama sehemu moja. Sasa mimi nikajikuta kama nimeiga mchezo wake, kwa sababu mimi sio mchezo wangu wa kusimama, mimi mchezo wangu wa kupiga na kutembea. Lakini kutokana na tension nilikuwa nayo ikabidi niingie katika mchezo wake. Ila kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda vizuri na nimecheza vizuri kwa sababu hakuna yeye ngumi ambayo alinipiga mimi usoni. Target zote mimi nilikuwa nampiga usoni. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nilisaini raundi zilikuwa ni 10 na ilikuwa ni mkanda, ila sijajua mabadiliko yametokea wapi. Imekuwa tumecheza raundi 8 sasa, sio mkanda wala sio bingwa. Na ndio ilikuwa ni ndoto yangu na ilikuwa yani sijui leo ningeshinda, sijui hata ningehadisia vipi, kwa sababu nimebahatika kwenda South Africa kucheza main card pia, ila nikawa nimepoteza kutokana na injury ambayo nilopata. Ilikuwa ni mkanda pia. Sasa leo kama pambano hili nimebahatika kucheza kwetu Tanzania, maana nilishiriki South Africa pia, ilikuwa ni siku ya wanawake, ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini leo nimepata bahati mwezi wa 3 ilikuwa ni kwetu Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo nilitegemea nitapata mafanikio makubwa, hasa hususan kama ni mkanda. Ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nije kumiliki mkanda, ila sijajua sababu ambazo zilizotokea mpaka mkanda ulikuwa hakuna na raundi pia kupunguzwa. Ila yote kwa yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda tu kuwashukuru kwa sababu sikutegemea kama itawahi kutokea Tanzania kuwa na mapambano ya kike yote kuanzia buti ya kwanza mpaka buti ya mwisho, hasa hususan na mekadi ikawa ni wa kike. Kwa hiyo pia napenda kumshukuru sana Dr. Adija na Kwame Sport Promotion, bila kusahau Just Fit wote na wadhamini wote waliokuwepo waliodhamini pambano hili kuelekea mpaka mwisho, bila kusahau PAF Entertainment kwa msaada wao mkubwa mpaka kufikia lengo hapa. Napenda kwanza kuitumia nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, maana kwenye interview zilizopita niliomba kama atapata muda aangalie. Nashukuru kwa kunipa taarifa kama alikuwa anaangalia. Nachoomba na sisi atusupport, asiangalie tu mpira wa miguu na netball, na wanawake pia tumejiingiza kwenye mchezo wa masumbwi au ni boxing, ngumi pia. Na basi na sisi awe anatuahidi sio kwenye mpira tu goli moja na nunua milioni 5, basi atuahidi na sisi watoto wa kike upande wa boxing Atuahidi basi kama tunacheza mechi kubwa kama hizi za kimataifa, awe anatuahidi chochote kitu ili tusivunjike moyo. Ninachopenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kama ananisikia.
Stumai, hongera sana.
Asanteni sana.
Kila la heri.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Ubungo Plaza hapa siku wa pambano la kimataifa linaloitwa Queen of Boxing ambalo limefanyika hapa, na bahati nzuri bingwa amefanikiwa kupatikana ambaye ni bondia wa Tanzania Stumai Muki, na Just Fit wamemkabidhi zawadi zao hapa, na miongoni mwa wadhamini ambao walikuwa wamedhamini pambano hili. Hali kadhalika mabondia wengine wameonyesha viwango vizuri, mchezo mzuri katika pambano hili ambalo limefanyika hapa ndani ya Ubungo Plaza. Kila kitu kimeenda fresh kabisa. Bana, nikiripoti kutoka hapa Ubungo Plaza, Dragon Kaizum, UKC TV. Nakumbusha kwamba mwezi wa Ramadhani umeandama. Binafsi nawatakia ndugu zangu Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani mwema kabisa. Tuanze vizuri na tumalize vizuri mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila kuwasahau ndugu zangu wengine Wakristo, na wenyewe nawatakia mfungo mwema katika siku yao, na wao wako kwenye mfungo wa siku 40. Bane, nikiripoti kutoka hapo Ubungo Plaza, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.